Azam, kwanza umepoa since kuanzia kiatu, nikipanda kwenye troo, nikija kwenye koti, nikija kwenye saa, simu mbili ambazo umezishika, miwani na kofia, tai, umependeza.
Naam.
Ni mia ngapi tumetumia leo?
Nashukuru sana. Mwamba designer Tanzania maarufu sana anaitwa JM International, Papa Mugilo. Ndio bingwa wa kuvisha wabunge, mawaziri, watu wakubwa, matajiri, anawavisha yeye. Kama una hela hujawahi kuvaa kwa JM International, basi wewe una hela. Kwa ndugu yangu ni mtu mkubwa sana, sisi tunamshukuru sana. Lakini moja furaha yetu sisi tunafurahi sana kufika hapa kwa Marioo, msanii ambaye ana upande. Mimi alinipigia simu, sio mwanangu sana, alinipigia simu. Nikaona nataka niko busy lakini nije ni show love na Marioo. Yeah.
Of course katika posters ambazo wasanii wamealikwa, Diamond Platnumz pia alikuwa katika listi na wasanii kama Harmonize, kina Alikiba. Of course shout out to King Kiba ameapia katika ile eneo, lakini Harmonize pamoja na Diamond Platnumz hawajaweza kutokea. Maybe eneo ambalo atakuwepo Alikiba, Diamond hawezi kuwepo, au maybe ambalo atakuwepo Harmonize, Diamond hawezi kuwepo.
Diamond ana vitu anafanya, ana vitu vingi anafanya vya muziki wake, project zake. Sasa hivi kwa ma video na manyimbo ya nyimbo zake anazofanya. Kwa yuko busy kidogo. Sometimes anataka yuko Bongo, hayuko Bongo. Ni msiri sana mwamba. Kwa hiyo sikufika hapa kama nikafika tu. Kwa sababu leo nimewachukua baadhi ya wasanii na marafiki wa wasanii wengine, nimewapa lift kwa gari yangu. Usafiri wa wana. Sio mbani wataji hapa, nimeumia sana. Nimewapa lift baadhi ya gang gang hizi ambazo wanaongea sana, si gang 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 gang. Nimewapa lift mpaka hapa, lakini nimeumia sana. Lakini nimshukuru sana Platinum kunipa migari, ameniheshimisha.
Yeah.
Hapa ningefikaje saa hizi?
Sasa
Lakini nimefika hapa, nimewapa watu lift na sijawatoza hata 100. Mimi nimefurahi sana, na ukweli ni kwamba moja ya furaha kubwa ni kuona Diamond anasaidia watu na sisi tunawasaidia watu.
sawa sawa,
Yeah, kwa hiyo Mondi kufika hapa ni swala la ubize tu, na ni mtu ambaye ana management yake, ana kazi zake. Kwa hiyo sisi kufika hapa tumemwakisha vizuri sana. Sisi tuko hapa, hamna baya lolote.
kuwakilisha Simba.
Ilham.
Sawa. Wasanii wote wawili ambao wametoka kwenye lebo kubwa WCB, Harmonize pamoja na Rayvanny, wote hawa na lebo zao kwa sasa hivi. Ambacho tunajaribu kujiuliza sana ni kwa sababu gani wanatumia mitandao ya kijamii kushambuliana, hasa katika kipindi ambacho Harmonize aliandika kuhusiana na pombe, Rayvanny akajibu, maneno yakawa mengi. Ni kwa nini wanafanya hichi?
Sababu wazijua wenyewe, ila sio tajiri Platinum aliwalea wapendane, akawalea wawasaidie wengine, hajawafunza vile. Diamond anaumia sana, nia yake washirikiane, wafanye kazi, wawasaidie watu. Mengine yao wanaofanya ni nyuma ya pazia, Simba hapendi kuyaona hayo, na Diamond kila anasema kila binadamu ana umuhimu wake. Kwa hiyo mengi mengi yanafanyika fanyika haya, Mondi hapendi kiukweli, hapendi kabisa kabisa. Mondi hapendi. Mondi anapenda upendo, ushirikiano, watu wasaidiane, tuwe na umoja, na ndio maana hata nimekufika hapa kwa ajili ya Marioo ana upande, kanipigia simu, nimekuja, nimeshow love.
Sasa
Niko busy sana.
kuna ukweli gani wa kwamba kuna mabilioni ya pesa yapo kwenye kipolo kwa ajili ya mavideo tu na audio katika mwaka huu?
Nakwambia Diamond yuko busy sana, yuko busy sana. Ana kazi nyingi sana, ana kazi za nje ya nchi, ana kazi za ndani ya nchi. Anafanya mavideo, maana video yake hii ni video ambayo hii video yake ya sasa hivi inapita ni video ya 23 24, nyimbo bora, video bora, tayari kishamaliza.
Tapita. 25.
Yaani 23 24 tayari video bora. Tayari yani. Hakuna msanii yoyote atatoa video kali kama video hii. Tayari hakuna. Ameelezea maisha yote. Daladala, huwa maji, hela ya kodi kushindwa, hela ya kula, unanunua mboga, unachukua paka, maisha magumu. Yaani kaelezea kila kitu, kaelezea ndani. Wavuvi, mahusiano, kuachwa kwa wanaume imekuwa ni aibu. Ukiwa una hela utaachwa tu. Utaachwa tu. Kwa hiyo Mondi amekaelezea mle, Mondi ameelezea vyote. Vyote Mondi kaelezea. Kwa hiyo sisi kama Mondi kaelezea, sisi ni nani tupinge? Kwa hiyo nyimbo ile watapita, hakuna nyimbo nyingine yoyote. Video bora, nyimbo bora. 23 24.
Sasa sote sasa kwenye hiyo ngoma ya Tapita Kingsmusic ikasema kaibiwa melody hapo.
Wewe sote leo. Nani?
Kingsmusic Vanilla.
Kila siku watu wanafuta kiki. Wanafuta kiki. Wametaka kamseleleko. Ah, tumewakwepa. Afu na mpaka fungua shati. Kwa hiyo ni moja ya furaha yetu. Simba huwa anaimba na anaongea kwamba kamseleleko nimekakosa, watu wanagonga yani. Umo. Yeah.
Wameenda kuita na upepo.
Kwa hiyo Simba anaongeaga na watu wanaongea. Akichanga ikiwa kali, video kali, watu wao nyimbo yangu. Za kizungu na wasemaji. Za kizungu. Ta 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 ta. Hawasemagi. Yeah.
Sasa bana, sasa pia Feza Kessy ni moja kati ya wadada ambao 2022 kuja 2023 ametuvuruga sana. Video na Makonde akajiita Feza Konde. Leo usiku tunamkia leo show marioo tena yuko na Rayvanny wako zao ndani. Na Harmonize anasema bwana Rayvanny unanikopi kwa kile ambacho nakifanya. Nimetoka Wasafi umetaka kutoka. Sijui nimefungua lebo, umefungua lebo. Na studio na studio. Nimekuwa na fedha tena na wewe sasa hivi uko na fedha. Ni Rayvanny anapita na upepo wa Makonde.
Mwanaume alalamiki. Mwanaume alalamiki. Shangazi huyo. Mwanaume alalamiki kaka. Mwanaume alalamiki.
Ulalamika.
Lini umesikia Mondi analalamika? Matukio tu Mondi. Matukio tu. Discalade, V8, V8 Discalade, Rolls Royce. Mwamba. Hoteli. Mwamba. Kanunua minyumba. Mwamba. Katoa gari kwa watu. Mwamba. Kampa Isalamu Cloud. Mwamba. Lukamba, Sunani, Kipe, kapata watu kibao. Yaani Mwamba alalamiki. Matukio tu. Mwanaume huyu. Huyu mwanaume, huyu kasimama. Kuna mtu yote anapambana, mwambie wewe ni mwanaume umesimama. Yeah. Mtu babu, ukiwa mtu anaongea ongea sana huyo shangazi, sio mwenzetu.
The way ile melody ya Yatapita na video ya Yatapita, moja kati ya mziki laini ambao Diaomond Platnumz anapatia zaidi pia akiimba. Na Diamond ni moja kati ya msanii ambaye anabadilisha upepo. Kija piano na uwa piano, Bongo Flava kama vile ananyonga. Sijui muziki gani anachanganya. 2023 tunampokeaje Simba baada ya Yatapita na kazi ambazo zinafuata?
Ni mwendelezo. Diamond kama series. Hajawahi kupoa. Series inaendelea. Toka atoe kamwambie mpaka leo series inaendelea. Toka atoe kamwambie mpaka leo series inaendelea. Kwa hiyo hajawahi kupoa. Hajawahi kupoa, hajawahi kuboa. Mwamba kabisa. Na hakuna msanii yote wa kumfikia yeye. Hakuna. Hakuna, hakuna. Nani hapa? Tuko hapa kwa Marioo, mdogo wetu anajua kuimba, ana nyimbo nzuri. Msanii mkubwa afahamiki. No doubt. Tuko hapa kwa Marioo. Ana nyimbo nzuri. Na mimi mmoja kufika hapa, nimekuja kwa Marioo kwa sababu ya nyimbo hii. Anakwambia siku hizi wachawi sio wazee.
Mama
Wachawi sio? Wachawi ni vijana. Na niwapeni leo za ndani kabisa kwamba mmoja ya washirikina wakubwa kule dunia hii ni Wazaramo.
duniani.
Mmoja wa washirikina wakubwa ni Wazaramo. Kwa sababu Wazaramo wachawi sio wazee. Vijana wadogo. Ukienda Chole hapo. Hapo Chole kuna miti inatoa maji hapo hamna mvua. Chole Uzaramuni hapo. Kwa moja ya washirikina wakubwa ni Wazaramo. Kwa hiyo Wazaramo sio wazee washirikina, ni vijana wadogo wadogo. Ukimpenda umenasa. Haikutaka maisha. Kuibia kuibia kweli. Kwa jimbo yake hapa. Balaa hiyo shirikina.
Watu wanajiuliza hiyo vavavayo ni lugha gani?
Baba. I don't know, sijui baba ni lugha gani.
Maana wametushtua wasopenda kufanikiwa wote vavavayo. Tunashtuka hii lugha gani?
Yaani wote waende kama vile waende tu vile. Iko hivyo.
Basi mimi sasa ISSA AZAM ni kuache ukaenjoy.
Bana tuko kwa Marioo, tunamsikia Marioo. Marioo anajua kuimba. Swala la msanii bora linafahamika. Msanii mwenye hela linafahamika. Na mimi nimefika hapa, niangalie mimi nilivyovaa. Siwezi kuwa sana mtu kama niko hapa. Bro, so mimi Diamond Platnumz. So mimi Simba bro. So mimi JM International.
Jibu.
Baba. Bless, look at me. Naangalia mimi nilivyovaa. Angalia vaa yangu. Sio leo kaka. Kila matukio, siudi suti mimi. Kila matukio nagonga misumari tu. Misumari tu. Sasa rafiki yangu, kama leo nimetoa lift kwa wasanii wengine wa gang fulani hivi.
Hivyo ukisema gang ujue wasanii wenye gang ni moja tu ujue.
Gang fulani. Nimewapa wasanii. Nimewapa wasanii wa gang fulani hivi. Amona wanampiga Diamond, nimewapa lift, nimewatoa kule juu, Magongo juu.
Nimewasaidia tu. Ni utu tu na sio mimi. Roho hii nimepewa roho nzuri na bosi wangu Diamond, kwamba ukuta watu sehemu wapi, wape lifti, gari hawana hiyo Wasafi.
Sawa sawa.
Kaambia kaeni wanangu.
Bwana malizana nao.
One love sana, wanashukuru sana bana. Chimbo ni moja, Wasafi, ndo bali ya mjini.
Shukrani sana.
One love sana.